Ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Siku 7 kabla ya kuandaliwa kwa kongamano la 6 la kimataifa la Tokyo kuhusu maendeleo barani Afrika, Afrika itapokea ufadhili mnono kutoka Japan. Tunadadisi hili. Baadaye suluhu ya Sudan, tunachanganua mstakabali wa Sudan baada ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok na baraza huru la mpito kuapishwa. Kisha kuangazia jinsi biashara ndogo ndogo zinavyojikimu na kustahimili dhoruba kali kiuchumi Afrika Kusini. Moja kwa moja kutoka studio zetu Nairobi, Kenya. Natumai huna neno. Hujambo na karibu katika toleo la leo. So dakta, hiki ni kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi na mahojiano ya kina. Mie ni Lynace Mwashighadi. Unakumbuka madeni kutoka China ambayo bara la Afrika linapambana kuyalipa. Sasa Japan imesema inaweza kusaidia. Mwaka 2016 Japan iliahidi dola bilioni 40 katika kusaidia mikopo iliyotumika kujenga miundombinu. Tofauti na China ambayo imewekeza pakubwa katika ujenzi wa miundombinu ukilinganisha na taasisi 22 za kifedha kama vile IMF, Benki ya Dunia na Paris Club ambazo hutoa fedha na mikopo. Mikopo kutoka China inaonekana kuwa ya haraka, ni rahisi na inakuja na masharti machache. Mpaka kufikia mwaka 2018 takriban 20% ya mikopo ilitoka China. Na ndio maana moja ya ajenda katika mkutano wa Tokyo na wa wiki ijayo juu ya maendeleo ya Afrika ni kuwatuma wataalamu wake wa kiuchumi Afrika kusaidia kukabiliana na madeni makubwa. Japan dhidi ya China. Sasa tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora mawazo yao juu ya Japan kusaidia Afrika kupambana na madeni ya China, na hizi ndizo kauli zao.
Swala hili la deni la Kiafrika kwenda China, sisi wa Afrika tunafaa kuchukua jukumu na kuhakikisha kuwa tunajijenga kibinafsi, tunajijenga nchi zetu na kuhakikisha uchumi wetu ni wa nguvu sana, na hiyo itapunguza zile mikopo ambazo tunachukua kutoka kwa nchi zingine.
Ukweli ni kuwa Afrika inahitaji misaada ya kifedha ili iweze kujenga infrastructure zake. Lakini cha muhimu kwa mataifa ya Afrika ni kupata madeni yenye masharti mazuri.
Waafrika wenyewe waweze kujitahidi wao wenyewe kuhakikisha kwamba wanatumia rasilimali zao, wanatumia misaada hii, wanatumia mikopo hii kwa namna ambayo inasaidia mataifa yao.
Kwa sasa naungana naye Grace Ngina ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya Amobax. Mwanzilishi wa kampuni hiyo ni Mjapani. Karibu katika Mitikasi Leo. Nyinyi kama kampuni mnaazimia malengo lenu ni kufikia faida ya dola milioni 10.
Asante.
Mtafanikisha hilo vipi?
Kwanza kwa sasa tuwafanya mazao sana sana kitunguu, lakini kitunguu peke yake haiwezi katufikisha kwenye dola 10. Kwa hivyo tunapanga kuanzisha mazao mengine kama vile kitunguu saumu na jinja. Kisha si mazao peke yake, pia tunapanga kuanzisha biashara zingine kama vile fintech na IT solutions kwenye biashara ndogo ndogo. Tunatarajia kwamba hizi tatu zinaweza kutufikisha kwenye ile lengo letu la dola 10.
Japan imeonyesha ari na nia ya kuweza kuwekeza bara Afrika. Kuna nafasi gani kati ya zile ulizosema, kilimo, sekta ya teknolojia, kuhusu masuala ya kifedha? Ni katika sekta gani ambazo unaona kwamba wanaweza kuweka uwekezaji mkubwa?
Sekta kama mabarabarani zetu, miundombinu, unajua kwenye barabara naona wanaweza tusaidia sana. Pia kuna ile teknolojia kwa ukulima ambayo wanatumia huko Japani, naona ikaja hapa inaweza kusaidia sana. Yeah.
Japan inataka kusaidia Afrika kukabiliana na deni la China. Unaona hilo linawezekana? Maoni yako ni yapi?
Maeneo yangu yawezekana, lakini naona kwamba sisi kama Afrika kitu ya kwanza tunafaa tujiulize kabla ya kukubali deni hii ama ambavyo wanataka kutusaidia ni kuna masharti. Masharti hayo ni Yapendekezi kwetu au itatutia kwenye shimo zaidi? Ndio, na kujiuliza pia watawezaje kufanya hivi.
Vijana ambao wana maazimio ya kufanya biashara, kwa kiufupi zaidi, unawapatia ushauri gani ili ya kuweza kuchukua nafasi ya ushirikiano baina ya Japan na Afrika?
Ningependa kuwaagiza wajaribu sana kujiunga nasi na Wajapani hawa kwa sababu kuna mengi sana ya kujifunza, sana sana kiteknolojia, na naona hiyo teknolojia inaweza kusaidia sana. Yeah.
Shukran Ngina. Kwa sasa tupe macho taarifa za kibiashara zilizogonga vichwa vya habari ndani barani Afrika na kimataifa. Rais wa Rwanda Paul Kagame na mwenzake wa Uganda Yoweri Museveni wametia saini mpango wa makubaliano nchini Angola kumaliza mvutano uliokuwepo baina yao baada ya viongozi hao kushutumiana kuhusu kuchunguzana mauaji yanayohusiana na siasa na kuingiliana katika shughuli zao za ndani. Kampuni ya mauzo ya mitandaoni ya Jumia inaendelea kukabiliana na masuala ya udanganyifu na vitisho vya kisheria hata baada ya kampuni hiyo kuendelea kupata hasara kubwa katika awamu yake ya pili ya mauzo. Kampuni hiyo imesema hivi karibuni imegundua bidhaa zilizoagizwa kwa njia isiyokuwa sawa na kisha kuondolewa katika mauzo yake. Makosa hayo yamegunduliwa kufanywa na watu wa ndani wa mtandao huo. Wabunge wa jimbo la Jubaland wamemchagua Rais Ahmed Mohamed Islam anayejulikana sana kama Ahmed Madobe katika uchaguzi wenye utata na mgawanyiko katika eneo hilo. Serikali ya Somaliland na mjumbe wa Umoja wa Mataifa wa Somalia kwa kauli moja wamesema sio taratibu zote za uchaguzi zilizofuata katika mchakato huo. Wagombea wa upinzani ambao walisusia uchaguzi huo wamesema wamemchagua pia rais wao. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia baadaye kupigia kurunzi jinsi biashara ndogo ndogo zinavyojizatiti kusalia imara licha ya kuwepo kwa changamoto zinazokumba uchumi wa Afrika Kusini. Ni mwamko mpya wa Sudan. Baraza Huru la Sudan hatimaye limeapishwa kuanza kazi Jumatano wiki hii. Aidha, wajumbe 11 wa kiraia na kijeshi watakaotawala Sudan wameapishwa kuongoza taifa hilo kwa miaka 3 ijayo hadi kuelekea kwenye demokrasia. Sasa hii inaashiria mwanzo mpya wa uongozi wa kiraia. Ahmed Abdullah Hamdok naye ameapishwa kama waziri mkuu wa Sudan. Hamdok aliwahi kuwa naibu mkuu wa tume ya uchumi wa Umoja wa Kimataifa wa Afrika na atasimamia shughuli za kila siku za serikali. Lakini Sudan walijipata vipi katika hali hii? Sasa Disemba mwaka jana, maandamano ya kupinga bei ya mkate iliyopanda kutoka dola senti 2 hadi dola senti 6 pamoja na mfumuko wa bei ya bidhaa ndio iliyogeuka na kuwa maandamano ya kushinikiza kung'atuliwa mamlakani kwa aliyekuwa rais Omar al-Bashir. Sasa huku mfumuko wa gharama ya maisha ukiafikia 73% mwanzoni mwa mwaka huu. Kwa sasa naungana naye mwanahabari wa BBC Ann Soi ambaye amekuwa akifuatilia sana taarifa hii kwa kina. Ann, Abdullah atakuwa na jukumu gani haswa kuhakikisha kwamba Sudan wanarejelea katika hali ya utulivu na kufufua uchumi?
Amesema kwamba atapa kipaumbele masuala haya mawili, kurejesha amani katika nchi ya Sudan na kujaribu kuinua uchumi wa nchi hiyo. Lakini ikizingatiwa kwamba hii ni nchi ambayo imekuwa katika uongozi wa kiimla kwa zaidi ya miongo mitatu, alafu baadhi ya wale watu ambao walikuwa katika serikali ya Omar al-Bashir bado wako katika serikali hii ya mpito. Huenda ikawa changamoto kwa sababu huwezi kubadilisha mambo mara ghafla. Kuna ule mtazamo wa watu wa kawaida, kuna wafanyikazi wa serikali na pia viongozi. Mtazamo wao kwa miongo mitatu umekuwa uongozi wa kiimla. Sasa wanabadilisha mambo, itapokelewa vipi?
Sasa Sudan itatoa wapi utegemezi wake wa kuweza kufufua uchumi? Tunaona kana kwamba wamewekwa katika orodha ya yale mataifa ambayo yana saidia swala zima la ugaidi. IMF haitoi mkopo kwake, Benki ya Dunia. So itatoa utegemezi wake wapi?
Naam, Sudan imekuwa katika hali ngumu sana ya kiuchumi. Nimekuwa nikienda nchi hiyo kwa muda sasa. Kizungumza na watu wanasema wale ambao wana uwezo wanatoa familia zao wanawasafirisha kwenda nje ya nchi. Lakini sasa ni mwanzo mpya.
Kwa hivyo tunasubiri kuona kama mataifa ya magharibi kwa mfano yatabadilisha mtazamo wao na nchi ya Marekani kwa mfano kuiondoa kutoka kwa orodha hiyo uliyosema ya mataifa ambayo yana fadhili ugaidi. Na hiyo itakuwa hatua kubwa sana kwenda mbele. Hata hivyo zingatia kwamba kuna wale ambao walikuwa viongozi katika serikali ya Omar al-Bashir ambao bado wako katika serikali ya sasa. Na pia Omar al-Bashir anatakikana na mahakama ya kimataifa, lakini viongozi wa jeshi wamesema
Hawatamkabidhi.
hawatamuondoa, hawatamkabidhi kwa mahakama hiyo. Kwa hivyo swali itakuwa kubwa kwa hao viongozi sasa wapya kwamba kwanza watakubaliana na nchi za magharibi kumkabidhi Omar al-Bashir. Kwa hivyo kutakuwa na siasa nyingi sana. Na huyu amekuwa kiongozi ambaye anaheshimika sana, lakini hajakuwa kiongozi wa kisiasa. Kwa hivyo ana mengi ya kujifunza pia kama mwanasiasa sasa.
Vizuri, umesema kwamba amekuwa akiheshimika kutokana na jinsi alikuwa ni mwanamchumi itajika zaidi. Unaona kana kwamba hilo litamsaidia kuweza kubadilisha taswira ya jinsi mataifa magharibi yanavyoangazia na kuangalia swala nini Sudan?
Amepokelewa vyema na mataifa ya magharibi na wametoa matamshi, wamesema kwamba wamepokea uteuzi wake. Hata hivyo anaenda kufanya kazi na baadhi ya watu ambao hawakubaliki na mataifa ya magharibi. Alafu pia kuna siasa za eneo hilo, kuna siasa za nchi za Kiarabu ambazo zote zimekuwa zikitoa ufadhili kwa mfano kwa nchi ya Sudan. Kwa hivyo kuna mengi ambayo atakuwa atakabiliana nayo kiuchumi, kisiasa ambayo yataathiri uchumi wa nchi hiyo.
Shukran Ann. Sasa huku uchumi wa Afrika Kusini ukikumbwa na madeni, ukuaji mdogo na ukosefu wa ajira ambao uko kiwango cha asilimia 30, biashara ndogo ndogo zinaendelea kuimarika ili kupiga jeki uchumi huo. Tazama.
Je, unawezaje kuifanya biashara yako iwe kubwa mara 5 zaidi ya thamani yake? Basi weka baadhi ya makampuni makubwa 50 ya Afrika Kusini sehemu moja, pamoja na wafanyabiashara kadhaa walio na maarifa na mawazo makubwa. Halafu utajionea matokeo mwenyewe. Kundi la wakurugenzi watendaji ni sekta binafsi inayonuia kuimarisha uchumi na kubuni nafasi za ajira kwa kutoa ushirikiano kwa wafanyabiashara wadogo.
Mimi ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya BT Industrial na tunatengeneza mabomba yaliyo na ubora wa juu zaidi.
Kampuni ya BT Industrial inatengeneza mabomba kutoka mwanzo, hasa kwa makampuni ya madini. Mabomba hayo yanatumika kusafirisha maji juu na chini katika shughuli tofauti za madini.
Ni muhimu tuwekeze upande unaozalisha kwa kasi katika uchumi wetu. Ni jambo moja kuzungumzia huduma ya kifedha, teknolojia na viwanda vingine ambavyo ni vya pili kwa kuimarisha uchumi, lakini
Jalali akitujalia, tupatane, tuweke miadi hapa. Mie ni LM Majaliwa.